Timu kutoka ligi imeanza offensive iko vizuri kama Young Africans?
Karibu kwenye ripoti za YP The Sun International TV kutoka Tanzania, na kubwa zaidi ni ripoti za michezo, kwa maana mechi za ligi kuu ya Tanzania bara ambazo zinaendelea kurindima weekend hii.
Hakuna, toka msimu umeanza hakuna. Sisi ndani ya michezo miwili tume create chance zaidi ya 30, zaidi ya 30. Ziko timu zina create chance moja na kipa anaipindua hilo shuti anakuwa man of the match.
Siku ya kesho, kwa maana siku ya Jumapili, ndio kutakuwa kuna mitanange mikubwa zaidi, mechi nne ambazo zitakuwa katika viwanja tofauti.
Sisi 30 tuna create chance.
Singida Black Stars watakuwa nyumbani dhidi ya JKT Tanzania, lakini pia Mashujaa watakuwa pale Lake Tanganyika wakiwakaribisha wanalamba lamba matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC pale katika uwanja wa Lake Tanganyika.
Haya mambo nyinyi wenyewe hamjayazoea, lakini Yanga ipo katika level hiyo. Kila mechi 15 plus tunacheza, tunaingia kwenye box la mpinzani, kuingia kwenye, unajua ile ni shule ile, nusu ya mpinzani kuingia kwenye box lake Yanga, kila mechi kwa average ya kuingia mara 20 tunakwenda kuchekecha pale.
Lakini pia Young African watakuwa nyumbani wakiwakaribisha wakata ushuru au watoza ushuru kwa maana ya KMC, ambao mechi itachezwa saa 3 usiku saa za Afrika Mashariki.
Haya mambo hayajanoga vizuri tu. Kuna siku haya mambo yakikubali atazungumza goli 10 15, subirini.
Dodoma Jiji pale kwenye mechi kubwa kabisa, Simba watakuwa ugenini dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa Jamhuri majira ya jioni.
Ndio maana nawatia moyo KMC waje wacheze. Nyie msipaki basi bwana, nyie watu wa boli bwana. Hawezi ukatoka Kinondoni pale huko mjini afu ukaja wakaa hapa klasi. Njooni mcheze, fungukeni.
Sasa tunaye afisa habari wa klabu Yanga, huyu ni Ally Kamwe ambao unaona anazungumza, lakini pia yuko na Haridi Chukuchuku, afisa habari wa KMC, wakiendelea kutambiana.
Ili hizi namba tunazozitafuta hizi. Unaitikia Mtego? Mimi naitikia kama tunaingia mara 20 kwenye box la mpinzani. Kila mechi tuna average ya shot on target.
Ally Kamwe anasema kuna timu zitaingia kwenye mfumo zitakula hadi 15 magoli.
Kila mechi shot on target za Yanga zinaanzia 9 kwenda juu.
Anasema moto wanaenda kuwasha muda sio mrefu, watu wasichukulie poa Yanga.
Kila mechi attempt ni 20 kila mechi.
Na hizi ndizo ripoti za YP The Sun International TV nikiripoti kutoka Dar es Salaam.
Watu wenye akili timamu ambao wanajua mpira wakiangalia Yanga hivyo wanaogopa.
Mimi ni Mavala, tumsikilize Ally Kamwe namna ambavyo anatamba baada ya kurudi kwenye ligi kuu kwa kasi kubwa zaidi.
Haya maneno yetu tunayasikia sikia, watu washapata pata posho mbili vitatu haya. Sisi tunawafuatilia. Lakini watu wenye akili timamu wakiwa wanaiangalia Yanga namba zake wanajua kabisa ipo siku isiyokuwa na jina.
Hii ni baada ya break ya muda mrefu kidogo kutokana na mechi zao za klabu bingwa barani Afrika.
Kuna mtu zitaanzia 10 15, ipo siku na wala haiko mbali. Yaani huu tunachokipika hapa, sio kwako, siogope. Tunachokipika hapa kuna mtu tunamwandalia, sijui ni nani, lakini ipo siku hapa zitaanzia hizo goli tunazoambia. Kama timu inaweza kila mechi attempt 15 kwenda juu kila mechi, maana yake tunachokitafuta kikikolea tu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, utakuwa msiba mzito siku hiyo. 10 15 itafika hiyo siku. Sasa hizi tunawapa takwimu hapa, hamzichukui, hamwendi kuzichambua, sisi tunabaki nazo. Siku zikishafika goli 10 ndio mtakuja kukumbuka bana, Yanga unajua hata msimu ulivyoanza walikuwa wanapiga mashuti mengi langoni, lakini ndio hivyo tena. Hakuna timu ina offensive line kali kama Yanga msimu, hakuna. Based on numbers, hakuna. Tuna Jumapili njooni Azam Complex inshallah. Shawaambia wana Yanga kipaumbele ni pointi 3, ila hayo mengine ni ya kufosi na sisi ndio wafosiji inshallah, tutayafosi pale Azam Complex. Mimi simtishi KMC kwa sababu kupigwa nyingi hajapigwa peke yake. Huyu ulichukua 8. Ulichukua 8, hatukunywa supu, hatukuweka bango. Una nafuu. Kuna wenzako walichukua 7, tukanywa supu, tukaweka na mabango. Wewe sikutishi bwana, huyu usimtishi. Na naendelea kusisitiza KMC wana timu nzuri. In terms of playing, wana timu nzuri ya kucheza. Kwa hiyo ni mechi ambayo hata sisi tunakwenda kwa akili kubwa. Timu kama hizi ambazo zinacheza ziko vizuri kwenye space na nini, unaweza ukajisahau ukajifanya unashambulia tu muda wote, wakaweka nyuma wakafunga. Kwa hiyo hawa pia ni timu nzuri, tunakwenda nao kwa tahadhari. Ila mimi nimezungumza namba za Yanga. Kama zinamwogopesha mtu shauri lake. Hizo ni namba. Namba huwaga hazina siasa, zinanyoka hivi. Namba huwa hazina kona kona, namba zimenyoka. Yaani ukweli uko pale pale kwamba hakuna timu offensive kwenye kushambulia na kutengeneza nafasi ni bora kama Young Africans kwenye hii michezo miwili.